Ni Jumatano ya Aprili 26 mwaka 2023, siku ya Muungano, ikiwa ni miaka 59 ya Muungano ulioasisiwa na hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na hayati Karume kutoka kule visiwani Zanzibar. Karibu hapa tuweze kufahamishana taarifa mbalimbali za michezo na burudani kutoka ndani na nje ya Tanzania. Bila shaka ubuheri wa afya kabisa. Kama ni mara ya kwanza umejiunga nasi, subscribe. Hii ni Mtika Sport, sehemu pekee ambayo tunapeana taarifa mbalimbali za michezo na burudani, tetesi za usajili, makala pamoja na uchambuzi kutoka kwa nguli wa kimichezo ndani na nje ya Tanzania. Sote kwa pamoja tunafahamu kwamba siku ya Jumapili Young Africans watakuwa wakishuka dimbani kuwakaribisha Rivers United ya nchini Nigeria katika mchezo wa pili wa hatua ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Kumbukumbu nzuri Young Africans akiwa nazo baada ya kupata ushindi wa bao 2-0 kule nchini Nigeria. Tutakumbuka magoli ya Fiston Kalala Mayele akipokea asisti safi kutoka kwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Rais wa Young Africans Engineer Hersi Ally Saidi amezungumza mambo mengi kuelekea mchezo huo, lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo timu yake imejipanga kupata na kutoa ubingwa wa kombe hili la shirikisho baada ya kuona mwanga upo kuelekea mchezo huo utakaofanyika hapa jijini Dar es Salaam. Rais wa Yanga Engineer Hersi Saidi amesema kuwa hakuna timu ya kuizuia Yanga kubeba ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, kwani timu hiyo ina benchi bora la ufundi na wachezaji wenye ubora ambao wanaweza kufanya jambo hilo. Kauli hiyo ya Engineer Hersi imekuja ikiwa ni muda mfupi baada ya kuibuka na ushindi wa bao 2-0 mchezo wa kwanza wa robo fainali uliopigwa kule nchini Nigeria. Nina nukuu maneno ya Engineer Hersi Ally Saidi ambapo anasema, sisi ni wadogo, tumeikuta hii klabu na malengo yetu ni kuchukua ubingwa kwenye mashindano yoyote tunayoshiriki. Sishangai kuona malengo yetu kwenye mashindano haya ya kimataifa yanaanza kukomaa. Yanga haikuwa kwenye nafasi nzuri katika mashindano ya kimataifa, lakini sasa imethubutu, tumefika makundi kumaliza nafasi ya kwanza. Baada ya hapo tukaingia robo fainali. Leo tumeshinda mchezo wetu wa kwanza ugenini. Tuna faida ya bao 2 na mechi ijayo tutakuwa nyumbani. Njia ya nusu fainali tunaiona nyeupe, ukivuka huko chochote kinaweza kutokea. Kwa nini isiwe Yanga ikapata nafasi ya kuchukua ubingwa huu wa kombe la shirikisho Afrika? Itakuwa furaha kwa mashabiki, viongozi wa Tanzania kwa ujumla. Inawezekana tukiweka focus yetu, viongozi, benchi la ufundi na wachezaji. Mechi ya dabi tulipoteza, lakini sisi kama viongozi tuna wajibu wa kuilinda timu isiathirike na maneno nje ya uwanja. Kutibu kidonda na kufocus kwenye kile ambacho tumekipanga, na hilo ni kuingia nusu fainali, fainali na kuchukua ubingwa. Kwani kuna ubaya gani? Fainali ya mwaka huu ni mfumo wa nyumbani na ugenini. Kwa hiyo utakuwa na faida ya kucheza nyumbani kwako na ugenini. Kwa hiyo tukichanga karata vizuri tunaweza kufikia malengo, amesema Engineer Hersi Ally Saidi ambaye ni rais wa Young Africans, ambaye tangu ameingia madarakani tumeona mabadiliko chanya katika uongozi, katika mambo mbalimbali ya kiutendaji kutoka kwake na jopo zima ambalo analiongoza. Ni kukumbushe tu mafanikio makubwa ya Young Africans katika michuano hii ya Afrika ni kufika robo fainali mara 4, lakini wamefika robo fainali wakati gani? Ni mara 3 katika ligi ya mabingwa, ambapo mara ya kwanza walifika mwaka 1969. Nadhani mimi hata mama yangu alikuwa hajazaliwa. Mara ya pili ilikuwa ni mwaka 1970, mama pia alikuwa hajazaliwa. Mwaka 1998 walifika hatua ya robo fainali, lakini mwaka 1995 walifika katika hatua ya robo fainali kombe la washindi. Na wakati huo huo mwaka 1998 ukumbuke ndio ilikuwa mara ya mwisho kwa Yanga kwenda katika hatua ya makundi katika kombe au ligi ya mabingwa barani Afrika. Kutoka hapo mpaka leo anajitafuta na kujitafuta. Yaani mwaka 1998 mimi nilikuwa sijazaliwa, lakini Mwenyezi Mungu basi sio Asumani. Mwaka huu wameanza kujitafuta, wameenda kombe la shirikisho vizuri, tofauti na ile mwaka 2016 na 18. Wameenda hatua ya makundi, wameenda robo fainali na hatimaye Mwenyezi Mungu anaweza akajalia wakaenda nusu fainali na hatimaye fainali. Tuzidi kuziombea timu zetu za Tanzania ziendelee kufanya vizuri katika michuano hii ya kimataifa. Hii ni Mtika Sports.